Na Masa alikuwa anazungumza hapa kwamba uteuzi wa Agrey Mwanri, akawa anasema atakwenda kupachangamsha, lakini anasahau kwamba katibu mkuu sio mchangamshaji. Yaani ni mtu akae apange mipango ofisini.
Ka mipango alafu ampe mwenezi.
Sasa mnampeleka mwenezi kwenye idara ya ukatibu. Lakini sio tu uenezi peke yake, umri, namba, hesabu zinakataa. Yaani kuna mahala ambapo ukishafika tutajua kabisa kwamba hapa hesabu zinagoma. Walioweka umri wa kustaafu walikuwa wana maana kwamba kwa nini ukifika 65 kwetu hapa ustaafu. Walikuwa wana maana kwamba namba zikiwa zinagoma ni vema ukatumika kwa kazi nyingine, kafuge kuku, kalime, kufuga njiwa. Kwa hiyo hayo waliyajua kwamba kuna umri ambao ukifika una nani. Sasa mwenyekiti,
Ukafuga njiwa. Yaani umekosa vyote kabisa mpaka njiwa kweli?
huo ndio uchonganishi.
Sawa, wewe sawa tu.
Kwa hiyo mwenyekiti, mimi naweza nikasema CCM bado wanatumia mvinyo ule ule. Kwa nini? Dunia ya leo mwenyekiti ina badiliko kubwa sana la kimfumo na la kiuendeshaji kwa ujumla wake. Na haya yote yanatokana na mabadiliko kutoka analog kwenda kwenye digital.
Digitali.
Mimi leo kukaa na wewe au kukaa na vijana kama hawa kina Felista huyu, kuna Upete na huyu nani nani?
Na Felista.
Chimweta.
Chimweta au Mukumu Hasani.
Ngumu kidogo, ngumu kidogo kwa sababu kuna mahala wataniacha. Mahala ambapo wataniacha kwenye teknolojia hii, wataniacha sana. Mimi nikizungumza nitazungumza historia ambayo haitakuwa na mantiki sana. Wataniacha kwenye nani. Sasa dunia ya leo mwenyekiti, unapokuwa na chama cha siasa lazima ubadilishe mfumo kutoka analog kwenda digital. Sasa ukibaki na mfumo ule ule, kuna mmoja aliteuliwa, nikapinga mimi hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu na wao walimuondoa kwenye uwaziri. Aliteuliwa akaenda vijana. Lakini nikasema huyu hata timu ya Manchester kweli anajua kwamba iko hapa duniani kweli huyu. Nilihoji mimi hapa, huyu wamemweka hapa awe wa michezo huyu na vijana. Anaijua kweli Arsenal huyu, Gunners wanawafahamu huyu kweli?
Vizuri.
Na kama atakuwa na wafahamu, anaweza kukaa kwenye runinga anaangalia mpira kwa dakika ngapi kabla hajalala. Kwa hiyo nikahoji hoji hapa mambo hayo, nikiwa naonesha kwamba kuna mahala ambapo unapaswa uachane na desturi uingie katika mfumo mpya, kwa sababu dunia ya leo iko kwenye mabadiliko makubwa. CCM wana washindani wao wakuu sasa hivi ambao ni vyama vya upinzani ikiwepo Chadema, wao wamejikita zaidi kwenye vijana. Vijana ndio wanaoleta mageuzi ya kukikuza chama, kukipambania chama. Hao vijana ndio waliodai uhuru akina Nyerere miaka 30, 29, 20 na ngapi hapo. Sijui umenielewa. Hawa wengine hawa walibaki nyuma kupiga tumba kwamba twendeni vijana, twendeni vijana. Kina Nyerere miaka 29, 20 na ngapi huko ndio hao. Sasa wakaleta uhuru. Walipotoka kwenye kuingia kwenye mabadiliko haya mwenyekiti, hata ya mfumo wa vyama vingi, vijana hawa angalia nani hata anaweza akakataa Jakaya Kikwete kwamba hakuingizwa na vijana. Anaanzia wapi? Kwa sababu mnajua na Nyerere alikiri. Wakamuuliza waandishi wa habari kwamba bwana mzee, ulienda Dodoma kule inaonekana vijana walikuwa na shinikizo kubwa sana vijana. Nyerere akasema na wewe ulitumia kidogo mwamba mwamba. Akasema mimi sikutumia. Wao ndo nadhani walikuwa wana nguvu zaidi pressure. Mimi sikuwa na jambo. Vijana ndio walioleta mageuzi ya kufanya watu wabadilishe mtazamo kutoka kwa wale wazee kuja kwenye nani. Kikwete kaingia, lakini hawezi kuacha kumshukuru watu kama kina Nchimbi ambao ndio kipindi hicho cha harakati za kina Kikwete na Lowassa waliokuwa wa moto ndani ya chama ni kina Emmanuel Nchimbi. Idara ya vijana ilikuwa na nguvu ikakifanya chama kuimarika. Na Chadema leo wana nguvu kwa sababu wanawafanya vijana. Ukija hapa angalia Blender, angalia sijui hao kina nani, kina Mahinyila wale, wote, hata Heche, hata huyo Lissu, sijui wewe angalia safu ya kwao ni yenye kasi, wanakimbia. Sasa CCM ni kama vile wao wanataka wawe wale wale, ndio maana anasema wanakunywa mvinyo ule ule.
Wanabadilisha tu.
Agrey Mwanri atakuja yule Wasira, si na Wasira hawezi kupumzika. Nilishashauri hapa, hawezi kutoka akakaa tu benchi akaangalia. CCM hawana mfumo wa kutrain vijana ili wawe viongozi. Leo wana Nchimbi ambaye amefunzwa na CCM kwenye ngazi za kutoka kwenye nani ya vijana. Sasa hivi nilitamani sana kuona hizi nafasi. Kwa mfano naibu katibu mkuu. Umeshamweka katibu mkuu huyo analogi, si ndio? Basi huku kwenye dijitali muweke basi kijana, ili sababu yako utakapokuwa huyu amechoka, akiingia huyu atakimbia zaidi na chama. Kwa hiyo ndio maana nasema ni mabadiliko ambayo mimi kwangu kwa kuanzia kwa Mwanri peke yake kwanza hapo naona kwamba anaweza kuwa mwenezi zaidi kuliko naibu katibu mkuu. Ila kwa Chacha mimi nafikiri ni sawa. Ni sawa, bado yupo kwenye nani ngazi.
Na pale kama mkuu wa mkoa anapanyoosha, maana yake hapo pia tutakuja baadaye, lakini tunaona uteuzi wa wakuu wa mikoa unakuja hivi karibuni.
Umeona? Yaani ukimchukua Chacha Master hupati shida, hakusumbui.
Ndio.
Na mimi nimekuwa nikisema mara nyingi hapa, hivi CCM wana hazina ambayo wao hawataki kuitumia. Nikazungumza okay, kina Kena ni wako bado vijana wako, nimekuwa nasema kila siku kwamba wapo hao kina Mbeto, Hamisi Mbeto, wapo hao.
Yes.
Kwa nini wewe usimuone huyu kama unaweza kumweka akawa naibu, asiwe mkuu, akawa tu naibu katibu mkuu, akawa naibu, akawa mwenye hivyo, akawa pale anajifunza kwamba aha, wapi hapa yani nimepungukiwa wapi, ili kesho huyo sasa Mwanri unampa miaka mingapi?
Akapikwa pale chini. Inawezekana CCM inafanya inachokifanya kwa kuweka wazee na watu ambao age imeenda au kutoka ambao watu wana experience kubwa kwa sababu ya kuondoa zile purukushani, kama tumeona Chauma, katibu mkuu katimuliwa majuzi, kafurumushwa na virago, tena anaambiwa anajiamulia mambo. Tunaona sasa hivi kinachoendelea Chadema sasa hivi makamu mwenyekiti anakabwa ko juu kwa juu. Ndo hicho CCM anachokikimbia.
Sasa wanakimbia maendeleo kwa sababu maendeleo ya chama ni pamoja na kukabana hivi. Maendeleo ya Uingereza leo ni pamoja na toka bana, umetukosea wewe tembea.
Wewe ondoka.
Wewe na wewe umeshindwa miaka miwili kama bana wewe toka. Ndio Uingereza inaendelea, na huyu kaja na mambo mapya, anasema anataka kuifanya Uingereza iwe na nguvu zaidi. Na amesema hata Trump asimuogope. Unaona namna ilivyo? Panachangamka. Sasa kama CCM nakwambia wataendelea kulewa vile vile tu, tumweke huyu mwenzetu tumetoka naye mbali. Mmetoka naye mbali lakini mnako kwenda mbali hamfiki. Sasa wewe nani ile huyo mzee yupo. Mbone toka Nyerere yupo. Na sisemi mimi. Sasa mpaka leo unamweka tena awepo tu.
Kwa nini asimweke Mtaka pale?
Weka hata ni mtaka pale, tia nani, weka sabu pale.
Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe, wamweke pale apachangamshe.
Unachukua pale Hamisi Mbeto, Hamisi unamtia pale kati pale, anapochangamsha pale katikati. Unamchukua sijui Nape, achana na habari za nani, mtie kati pale acheze pale namba 9.
Na kile chuma kile ukikiweka pale
Yeah?
Hatari.
Sasa ndio maana nimekuwa nawaambia makosa mengine sio wewe. Kuna watu kama hao kina January Makamba wako benchi leo, si ndio? Wachukue tia kati pale.
Lakini vyuma kweli kweli.
Mimi nakwambia vile vyuma vile vikiingia, Mbeto anakuwepo pale, Makamba yuko pale, haya huyo Mtaka yuko pale.
Nape.
Yuko mmoja alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati wa nani? Nani yule?
Nani Saidi Mtanda.
Yes.
Mtanda yuko Mwanza sasa hivi.
Angalia kina Mtanda wale. Yaani unafika mahali pako unasema huyu wakati watu wanajifungia wataki kusema kuhusu maandamano, yeye yuko live, unauliza swali unajibiwa.
Anakupa.
Sijui umenielewa? Akili hizo hawataki kuzitumia. Sasa unakuja okay, unaijenga CCM ya miaka mingapi? Mimi hapa unaponiona mwenyekiti, nimeshaanza kuwaambia hata watoto wangu kwamba nimebakia kidogo nitakufa. Kwa sababu namba zinagoma. Kwani wewe ung'ang'ania duniani, dunia ya kwako. Kwa hiyo namba zikisha goma kubali.
Sasa hiki kitu ambacho tunakiona sisi hapa kwenye kamati kwamba kuna watu ambao wana uwezo mkubwa pia ambao wanaweza kutumika ndani ya chama, lakini pia watu ambao wana mawazo ya sasa hivi ambayo kama vijana tunahitaji, kama taifa linahitaji mawazo hayo.
Kwa nini hawatumiki? Umewataja wakina Anthony Mtaka, umewataja kina Saidi Mtanda, umewataja nani mwingine?
January Makamba, kina Nape na
Makamba, Nape.
Nape
huyo.
Hizo nondo ambazo
nondo hizo.
Alafu ni vijana wao ambao wamewapika wao kimaadili.
kwa nini hazitumiki? Kwa nini hawaweki kwenye safu zile ya nani first 11? Kwa nini?
Mimi tena
Wewe unavyohisi, unajua wewe ni mchambuzi.
mimi nawaambia walipokosea. Siwaambii wafanyeje. Mimi nawaambia walipokosa, wa makosa yao. Kwa sababu mimi nataka nikwambie for sure kabisa, huwezi kumchukua mtu anayeitwa Wasira ukampa miaka 4 ya mchaka mchaka jamani, namba zinakataa. Yeye mwenyewe anajua kabla mimi sijasema. Kwa hiyo kama unataka kuifanya CCM ya miaka 20 10 ijayo, tia wale tuliowazungumza.
Hao vijana
Hawa wengine wanabakia kuwa washauri kwamba wewe hapo sio.
unaenda vibaya. Wazee wa chama safi kabisa.
Hapa sio. Hapa sio. Lakini unaiandaa. Kwa nini? Si unaona Uingereza wanachokifanya? Wamechukua vitoto vidogo vidogo, wakaanza navyo vikashindwa, mwaka huu vimeingia vile pale. Mtu kala sita, waliokuwa wanategemea atakuwa bingwa. Kala sita. Kwa hiyo na wao CCM kama wanataka kuwafanya Chadema wale sita, watie vijana basi.
Ambao watakuwa na mashambulizi yenyewe,
Kama wanataka CCM kuwapiga sita Chauma, tia vijana pale.
kwamba H asipambane na mzee Wasira, apambane na Nape.
Sasa
Unataka kusemaje? Mbona kama unanitanguliza?
wewe
Subiri basi.
kwa hiyo watabaki kulalamika tu kwamba leo wanalalamika tu, vijana wanatumika kwa kweli, wanatumika katika kuchafua taswira ya nchi, wanatumika vijana, nyinyi hamwatumii. Kumbe hawa hao na nyinyi vijana hao hao wengetumika kuijenga hiyo taswira inayoharibika.
Elias Matai anasema chama ndiyo serikali, hawahitaji siasa. Unamwambiaje huyo?
Chama ndio?
Ndiyo serikali, hawahitaji siasa. Yaani kwa maana kwamba tukiweka hawa vijana, maana yake siasa ndo zitakuwa zinachezeka. Cha kikupiga CCM anakuja hapo, labda alipomtaka Nape au Mtanda pale anabutua.
Sasa mimi naona yeye hizo na hiyo nani yake ni kama anazunguka tu. Kwa sababu leo ukimwambia kwani basi CCM sio serikali, atakubali.
CCM ya Nape, CCM ya Humphrey Polepole, CCM ya CCM hiyo ambayo nadhani ushapata picha ya kina Polepole, ya kina Nape na CCM hii, utofauti wake uko wapi?
Hii hapa inakimbizwa, wanatoka jasho. Yaani wanatoka jasho kwa sababu wenzao wao vijana huku kila siku wanabuni mambo mapya. Yaani CCM Master, utakumbuka kuna kipindi fulani tuliombwa ushauri. Naomba nikukumbushe na hawa CCM. Sisi watu wanazungumza nyinyi sijui Chadema sijui nini, watu wanatukana matusi na nini na nini. Lakini sisi hapa tupo kwa ajili ya watu wote, ya vyama vyote. Nilishawahi kuwaambia hapa mimi kuna chama ambacho kipo sasa hivi, nimeshiriki mpaka kudesign logo ya kwao ya kuanzisha chama.
Na ukienda tofauti tunakupiga. Ya chama.
Mimi hapa na kipo.
So cha Kadege kile.
Hata bana tafadhali. Kipo. Kwa nini? Kama nina mawazo ukiniuliza tufanye nini, nitakwambia kwamba bwana tufanye hivi.
Ndio.
Sasa kipindi kile CCM walifika kwenye wakati ambao ukivaa shati la CCM ukipita Kariakoo pale, mimi nakwambia utatamani mtu akupe kanga uvae kuliko shati la CCM. Unazomewa. Tukaenda tukamwambia nani, kipindi kile alikuwa Nape. Tukazungumza, tukamwambia hapa sasa hivi shida iliyopo kwenye uongozi wenu, vijana hakuna. Nchi imehama, iko kwenye kidijitali. Sisi wenyewe sasa hivi ukiangalia unaona bwana mkubwa wetu pale bwana Eric, kipindi hicho ndo tuna nani, ana push watu kwenda kwenye hii digital. Umenielewa?
Ndio.
Nikasema ninyi wenzenu wako kwenye mitandao, nyinyi hamna hata mtu wa kwenye mitandao. Mpaka sasa hivi nataka nikwambie katika idara ambayo iko imefeli kwa kiwango kikubwa ni idara ya kwao ya dijitali ya Chama cha Mapinduzi.
Wako nyuma eh? Hawapushi eh?
Wamefeli, wako wameshapigwa la sita sasa hivi.
Kweli.
Mimi nakwambia. Na ndio maana sasa hivi wanahangaika na mitandao tu. Hao wanaowasumbua walioko huko nje. Kwani unafikiri wapo hapa? Mitandao. Lakini ukiangalia sasa, wewe jaribu kuangalia, kuna mjinga mmoja jana alikuwa analalamika anatukana. So unalalamika kwa sababu watu wako bize na mitandao wanakufuatilia. Wako wengine huku, wako wengine huku. Ukifanya jambo ambalo linagusa maslahi yao, unatukanwa tu. Yaani lazima wako pale wapo.
Live.
CCM huoni hata kama hawatukani, hata tu ile kuonyesha kwamba kilichosemwa ni uongo, mkoa huu una maendeleo haya, huyu ana faida hizi na hizi, hawasemi.
Kukemea. Yaani point yako nimeelewa.
Ukiangalia hata zile comment zote zitakuwa matusi. Wakianza kwa mfano, mimi nasema tu wakichukia wachukie. Wakianzisha no reform, si ndio? Utakuta inayofuata no reforms no election. No reforms sijui Juma na nani, no reforms no election. Mwingine anatukana, ni no reform no election.
Yaani comments zinafuata humo humo.
Lakini huwezi kukuta CCM oye. Hukuti hata katikati, hata kati ya 100.
Oktoba tunatiki, yani zimekuwa chache kuliko
Sasa unajiuliza watu mpo dunia gani? Ni kwa nini wanacheza na watu ambao hawezi kukaa anaangalia simu dakika 10 kalala? Sasa tukisema mtasema tunawasema vibaya. Kwa hiyo mimi nazungumza kwamba mwenyekiti, kwa sababu hoja nadhani si kubwa kiasi hichi. Wao wameweka safu, lakini nilichokiona mimi bado wanahitaji, nafikiri tuwape muda master, kwa sababu mwakani wana uchaguzi.
Ndio.
Nadhani wanapanga hapo safu ya kuelekea kwenye uchaguzi wao.
Uchaguzi.
Kwa hiyo kama ni kwenye kupanga mikakati ya kiuchaguzi, kina Agrey wale wanafaa waende kwenye uchaguzi wao wa mwakani. Lakini mimi ushauri wangu kama ni mabadiliko, walete mabadiliko ambayo yataendana na kasi ya vijana.
Sasa kama ni mabadiliko ambao wanajipanga, ndio maana.